Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na Dr. Mohammed Hamisi moja kwa moja akiwa mkoani Lindi kwenye mchezo ambao utapigwa siku ya kesho dhidi ya Simba pamoja na Namungo. Dr. Mo, tumeona siku ya jana pale katika uwanja wa KMC Yanga akicheza dhidi ya Singida Black Stars. Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na watu wakidhani kwamba matokeo ya jana ambayo Young Africans waliweza kuyapata pale katika uwanja wa KMC na kuchukua alama tatu, matokeo ya 2-1. Wengine wanasema kwamba kulikuwa na mpango wa kuifanyia Young Africans iweze kupata matokeo hayo na kuchukua alama tatu. Kuna ukweli gani kwa nyinyi mashabiki wa Simba kuhusiana na sakata hili? Japo huko mtandaoni kumekuwa kwa moto sana.
Huo ndio kweli. Yanga Afrika wanapanga matokeo na ambayo zaidi na mamlaka za kimpira wanaangalia, wanabariki hilo. Yanga Afrika ni timu ambayo kazi yake ni kupata pointi za mezani. Ukiangalia ligi kuu ina vilabu 16, vilabu 8 vinadhaminiwa na GSM. GSM ni nani? GSM ni mwekezaji kwa asilimia 49 ndani ya klabu ya Yanga, ndio analipa mishahara klabu ya Yanga, ndio anasajili klabu ya Yanga, ndio mwekezaji kwa asilimia kubwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo yeye pia yule mwekezaji wa Yanga ambaye anamiliki timu ndani ya klabu ndani ya ligi kuu Tanzania bara na vilabu vingine 7 ambavyo ajichukulia matokeo kirahisi. Na maana kabla ligi haijaanza GSM anaelekea kukusanya pointi 48 kabla ligi haijaanza. Ndicho ambacho kinaendelea. Singida Big Stars na Yanga Afrika ni Kuro na Doto, ni Sote na Kapeto, Aisha na Abdalla na Ashura, Juma na Jimmy, Bakari na Beka ni washirika hawa.
Lakini Dr. Mo, kwa nini nyinyi Dr. Mo, kwa nini nyinyi mashabiki wa Simba mnakoleza sana moto kuhusiana na swala hili? Na lakini sisi watazamaji tunaangalia mpira unapigwa kihalali na magoli yanafungwa kihalali. Inakuwaje nyinyi mnasema matokeo yamepangwa?
Jiulize JKT, mechi ambayo Singida Black Stars amecheza na JKT ilikuwa ni mechi ambayo ameshinda, si ndio?
Ndiyo.
Mchezo aliocheza dhidi ya JKT na kikosi cha Kitanga, kikosi ambacho amepanga dhidi ya Yanga.
Kwani kuna utofauti kama kocha akiamua kuwatumia wachezaji wengine?
Kwa nini ametumia kikosi C na sio kikosi A kama anataka matokeo?
Kwani kocha wa Singida Black Stars alitumia kikosi namba B?
Namba C sio B, bora hata B aitumia C. Rashidi Juma mara mwisho kumuona akicheza uwanjani mwaka gani?
Hilo nisaidie Dr. Mo.
Ni mwaka 2022, miaka mitatu iliyopita ndio mara ya mwisho nimemuona akicheza uwanjani. Lakini jana dhidi ya Yanga, timu kubwa ambayo ni title contender, ameweza kupangwa na mwalimu David Ouma. Nini maana yake? Rais Engineer, game inaisha na kwenda kuwakumbatia wachezaji wa Singida Big Stars na piga nao story na kuwakumbatia na kuwapa hongera na kuwashukuru kwa kazi nzuri walioifanya. Mchezaji kama Jonathan Sowah, mchezaji bora kabisa, mfungaji mzuri, unamweka nje na unamweka dakika 90, dakika 88, amecheza dakika 87, amecheza dakika 9 tu na akascore goli. Kwa nini usingemwanzisha akacheza dakika 90?
Kwani Dr. Mo, kama referee alimemaliza mchezo, viongozi ama makocha wa timu zote mbili kupongezana kwamba mchezo umeisha, hilo ni tatizo kwenu nyinyi watu wa Simba?
Sio tatizo, lakini rais wa klabu Shona wa Madrid anatoka jukwani anaingia uwanjani kuipongeza timu fulani na kuwakumbatia wachezaji wao ndani ya pitch. Kwa wachezaji si okay.
Pengine labda amevutiwa, pengine anataka kufanya usajili kwa dirisha lijalo, pengine amemwona mchezaji mzuri, pengine kwenda kuzungumza naye.
Amegutiwa afya, anakwenda kuwashukuru vijana wake waliompa alama tatu. Ndio tafsiri yake. Ndio ukweli huo.
Kwa hiyo nyinyi watu wa Simba mnatafsiri hivyo?
Ndio ukweli huo. GSM ataribia ligi ya Tanzania.
Kwani Dr. Kwa hiyo nyinyi mashabiki wa Simba mnatakaje sasa kwenye ligi yetu ya Tanzania?
GSM afukuzwe kwa ligi ya Tanzania, afukuzwe kabisa, asiwepo.
Sasa akifukuzwa wakati yeye ndo mdhamini mmoja wa wadhamini wa ligi kuu ya NBC Premier League.
Pasi kuwepo. Sio mdhamini wa ligi kuu, ashafukuzwa huo udhamini. Tulikuwa ni udhamini wa kitapeli. Kwa hiyo tukapiga kelele akaondoshwa. Anatakiwa afukuzwe GSM.
Mbona bado timu zinadhaminiwa?
Timu 8 zinazodhaminiwa ndio zinampa alama GSM, na ndio moja ya masharti hayo kwamba kila anayecheza na Yanga anatakiwa agawe utamu kwa Yanga kama unadhaminiwa GSM.
Lakini kama tunaona sisi kama chokochoko, nyinyi mashabiki wa Simba mnapeleka kwa upande wa Young Africans.
Sio chokochoko, ndio kweli, na hata wao wanajua. Na moja ya masharti ya Singida Black Stars waliompa mwalimu kocha Patrick Aussems awe anagawa utamu kila siku kwa Yanga, akakataa, ndio maana wakamfukuza.
Kwa hiyo kocha Patrick Aussems alifukuzwa kwa sababu hiyo.
Kukataa kugawa utamu kwa Yanga.
Mbona mechi iliyoisha katika raundi ya kwanza kule visiwani Zanzibar, Young Africans aliibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuchukua alama 3 mbele ya Singida Black Stars.
Dakika kule tunaona watu walipigana, ndo akapigiwa simu kocha half time, akaambiwa Yanga atakiwa ishinde, ndo akaachia bao moja lile.
Kwa hiyo nyinyi watu wa Simba hamfanyi haya mambo yanayosikika kwamba nyinyi mnabebwa na marefri.
Sisi hatufanye. Yanga hana uwezo wa kushinda mechi mpaka mipango ya nje ya uwanja ndio anaweza kashinda mechi, kwa sababu mamlaka za kimpira zinamsaidia.
Mbona tunasikia kwamba Simba inabebwa?
Hamna la tubeba Simba. Simba ingebeba Ramadhani Kayoko katunyonga siku ile hadharani na wamrudisha tena kwenye ligi tena Ramadhani Kayoko. Si maajabu haya?
Lakini nyinyi watu wa Simba mmeonekana kupeleka lawama nyingi sana kwa viongozi na kwa upande wa bodi ya ligi, lakini nyinyi wenyewe mbona watu wanasema kwamba mnabebwa? Hata ile mechi ya JKT Tanzania walisema ile penalty ilitolewa tu kama zawadi na mambo kama hayo.
Sisi hatubebwi, wanabeba ni Yanga. Ramadhani Kayoko katunyonga mbele ya refari, mbele ya viongozi wa TFF wanaona. Na Ramadhani Kayoko tumesikia taarifa za Cuba kwamba anataka kupewa mechi tena tarehe 8 mwezi wa 3.
Kwani akipewa yeye kuna shida?
Shida ipo kubwa sana, nchi itasimama hii.
Lakini si ni referee anaweza akaamua sheria zote za mchezo wa mguu.
Nakwambiaje, Ramadhani Kayoko hafai kuwepo Tanzania wala kwenye mpira huu wa miguu, anatakiwa afungwe gerezani kifungo cha maisha kwa
Tumalizie na hili la kesho. Tumalize Dr. Mo, tumalize na hili la kesho.
hujuma na dhambi aliyofanya.
Simba kesho mnashinda goli ngapi hapo Namungo?
Kesho tunaweza kushinda bao 3 plus kwa uwezo wa Mungu akitusaidia, lakini pia maandalizi ambayo tumeyafanya, maandalizi mazuri, kikosi kizuri, hakuna majeraha hata mmoja, na vijana wanataka mechi ya kesho kuondoa uteja uliopo baina ya sisi na Namungo kwa miaka miwili hajapata matokeo. Sasa nataka huo uteja ufutike kuanzia kesho.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, huyo ni shabiki wa Simba Dr. Mohammed Hamisi, tukizungumza naye moja kwa moja akitokea kule mkoani Lindi kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Namungo hapo kesho, tukipata maoni yake, akiweza kutoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wengi wakitolea maoni kwamba heti Young Africans katika mchezo wake dhidi ya Singida basi kulikuwa na mambo yasiyokuwa ya kiungwana. Hivyo ameweza kuzungumza kama shabiki wa Simba na kutolea maoni yake kama shabiki wa Simba. Je, hiki ambacho Dr. Mo ameweza kukizungumza, je, kina ukweli na uhakika katika uhalisia wa hiki ambacho kinasemwa? Basi mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo maoni yako, tuambie wewe unazungumziaje kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini jambo la muhimu, usisahau kubonyeza neno subscribe.